Mumekuwa umoja katika Kristo Yesu.
Basi ukikubali Yesu, Mungu anakuchagua tu na kuwa nabii. Hata wale wanafunzi wa Yesu kama Luka hakukuwa Mjaitas, alikuwa tu mtu ambaye ni mpagani tu, lakini alichaguliwa. Kwa hivyo si lazima uwe Myahudi ndio uwe nabii wa Mungu. Sasa mlango umefunguka, hakuna Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, sisi zote ni mmoja katika Kristo Yesu. Mpe maiki.
Asante.
Umeelewa? Sasa kidogo kabla hujaenda, kuna nabii gani ambao ulikuwa unamuona kama anatabiri tabiri sana?
Kuna manabii kanisa ya Roho wanaongea na watu lile lugha watu huelewi.
Huko akitabiri mtoke bio. Hayo ni manabii wa uongo tu.
Kuna mtu anaongea ni kama anataka kuanguka.
Hey, unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu yule anayewapea hiyo roho ya kuongea hivyo. Hebu mpe nikumalizie 16:13 Ufunuo wa Yohana. Hizo roho wanaongea nazo wanatoa kwa shetani, si kwa Mungu.
Inasema 16:13, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura.
Hey. Hey. Zilizo mpe. Unaona vile zinafanana nini? Na vyura. Kurr, kurr, hiyo masauti hiyo. Umeelewa?
Umeelewa?
Mungu akubariki. Ndugu yangu, habari yako?
Mzuri kabisa.
Mwili wa afya. Naitwa Francis Dasha, wewe?
Naitwa Samuel Onyango.
Samuel Onyango, karibu sana. Swali yako?
Niko na maswali hapa, maswali matatu.
Haya, uliza ya kwanza.
Swali la kwanza ambayo inanisumbua sana, watu wanaabudu Mungu ama wanaabudu Sabato?
Ni gani? Mpe huyo. 12:8 Mathayo. Huwezi kuabudu Sabato. Sabato utaabuduje? Si unaabudu mwenye Sabato? Unaweza abuduje? Sabato huwezi abudu. Unaabudu mwenye Sabato. 12:8 Mathayo,
Inasema katika 12:8, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Ehe. Ndio. Mwana wa Adamu. Mpe, tunamwabudu huyo Bwana wa Sabato.
Hiyo nimesikia.
Umeelewa?
Lakini kwa nini hii dhehebu moja inaitwa SDA wanaabudu Sabato?
Si wanaabudu kwa sababu Yesu aliwaambia waabudu hiyo.
Sabato na Mungu gani mkubwa?
Si ni ya Mungu. Mungu ndiye mkubwa na unatii yake. Maana Sabato ni ya Mungu, unatii kama unapenda Mungu.
Sijaridhika hapo. Swali langu ya pili,
Goja. Hujaridhika kwa nini? Wewe Sabato ya Mungu unataka watu watii ama wavuje?
mimi kulingana na mimi vile naijua ni kwamba Mungu watu wanaweza mwabudu kila siku, kila siku.
Hey. Hey. Andiko. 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 Hebu mpe huyo. 3:5 Methali.
Inasema hivi 3:5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Hey. Methali. Hey. Wala mpe. Kwa nini unategemea akili zako?
Sijategemea akili zangu mwalimu.
Leta andiko basi.
Mwalimu, swali langu la pili.
Hey.
Mwalimu, swali la pili.
Wewe ukiambia hawa watu wavuje Sabato ya Mungu, utakuwa unasema ukweli?
Mwalimu, niko na mada hapo kwa Biblia.
Hey. Nini?
Inasemekana hivi, wale ambao walimshika Yesu walimshtaki wakisema aliharibu Sabato.
Hey. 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 Aliharibu akalima wapi?
Wanafunzi wake wakaenda wakachuna ngano.
Na walitumia Biblia gani?
Ilikuwa Sabato.
Ndio nasema hivi, kwa kumwambia Yesu wanafunzi wake wamevunja Sabato, ndio Sabato ikaisha.
Yeah. Sabato haikuisha.
Iko watu watii ama wavuje?
Iko. Waje wanaitii.
Watii.
Watu wengine hawaitii.
Na wao hawa wengine hawatii.
Haikuwa Sabato ambayo Mungu sahihi anaipenda. Ilikuwa Sabato ya watu wa Yahudi wenye waliua Yesu.
Kwa hivyo amri 10 zile ni za Wayahudi.
Wenye waliua Yesu.
Hata ile ya kusema usizini ni ya Wayahudi.
Ya Sabato hii.
Hata ile inasema usizini ni ya Wayahudi.
Yesu alifufuka siku gani?
Asante.
Ndio maana hiyo siku watu wakaanza kumwabudu hiyo Sunday.
Nani aliwaambia mumwabudu Sunday?
Kitu yenye tunajua ya kwamba alifufuka, hata sasa tunasherehekea hiyo fufuko wake.
Na ndio nauliza hivi, kwa mujibu wa Biblia kuna andiko kama hilo linasema Yesu akifufuka mumwabudu siku hiyo?
Wakati alifufuka, nimeelewa.
Umeelewa swali? Nimeulizaje? Hebu mbe nikuonyeshe mimi kwanza. Kufufuka kwa Yesu, mtu anahitajije ili afufuke, akumbuke kufufuka kwa Yesu? 6:3, kitabu kinaitwa Warumi. Kwanza hiyo ndio sikukuu ambayo imewekwa ya kukumbuka kufufuka kwa Yesu. Si Sade. Jameni, Sade hakuna mahali inapatikana ati inadhihirisha kufufuka kwa Yesu. Kile ambaye kinadhihirisha kufufuka kwa Yesu ni nini? 6:3, kitabu cha Warumi.
Inasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa
Hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika
katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
tulibatizwa katika mauti yake.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tunende katika upya wa uzima.
Hey. Hey. Twende. Hey. Nasi hey. Aha. Basi unapobatizwa ndio unakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu, si kwenda kanisani sadi. Sasa kama ni kwenda kanisani sadi, leta andiko sasa. Mpe maiki.
Niko na swali la mwisho.
Lakini andiko hauna.
Niko na swali la mwisho.
Auliza.
Swali la mwisho ni kuna madhabahu nyingi sana hapa duniani, hata zingine bado zinakuja.
Hey. Hey. Hey.
Lakini gani ilikuwa ya kwanza yenye ilileta neno la Mungu? Si Katoliki ama unataka kuniambia ni siku gani? Ni madhabahu gani?
2:1 Mwanzo.
Inasema hivi, mbingu na nchi basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba
Hey. Hey. Twende. Hey. Mpe. Siku ya saba inaitwaje na Kiingereza? Siku ya saba inaitwaje na Kiingereza? Seventh day. Siku ya saba, seventh day.
Ya Wayahudi.
Na huyo Adamu alikuwa Myahudi?
Ya Wayahudi.
Adamu alikuwa Myahudi? Yaani hawa watu bwana, kwani hii sabato iliwafanyia nini? Hamuitaki kabisa, kwa nini?
Mwalimu, mimi natoka lakini nasema kitu kimoja. Siku ya kuomba ni siku ya Sunday, kanisa ni Katoliki.
Oh, hiyo ni kifua umetumia, si maandiko. Aya, mimi naomba huyu awe wa mwisho tumalizie. Nimesimama hapa kutoka saa 8. Ndugu yangu, habari yako?
Mzuri sana, mwili afya kabisa.
Mweli wa afya. Mimi naitwa Francis Dasha, wewe?
Mi naitwa Geoffrey.
Geoffrey, swali yako gani?
Swali yangu ni hii ya kwanza,
Ehe.
inakuja kwa hii coronavirus.
Coronavirus.
Yeah.
Ehe, tupe habari ya corona sasa.
Katika hii coronavirus watu wanasema Mungu ndiye alileta, wengine wanasema ni China inaleta. Sasa kuna watu wengi walisema kwa bibi, wanasema ni Mungu alileta. Iko kwa andiko gani?
Sijaona corona mimi kwa Biblia.
Hujaona corona kwa Biblia? Swali ya pili,
Aha.
mimi ni Msande.
Haya, Mungu awabariki. Naomba tuweze kuomba, tuweze kumalizia. Mungu wa mbingu aweze kuwabariki sana. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakusifu na kuliinua jina lako Bwana. Asanti kwa mkutano huu ambao uliwaandaa wewe mwenyewe ufanyike katika kijiji hiki, katika mji huu wa Kisumu. Wengi wamekuja kusikiliza, Bwana wabariki, waonekanie ujumbe ambao unatoka kwenye neno lako, hebu uweze kupenya ndani yao na uweze kufanya badiliko la maisha yao, ili waweze kujiandaa kwa ajili ya kuja kwako hivi karibuni unapokuja. Tunakuomba nguvu za kipekee zinazotoka mbinguni ili tuweze kuendelea kwa ushujaa, wengi waweze kusikia na waelewe kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ninaomba kwa ajili ya maisha yao, afya zao, kazi zao, nyumba zao, nikiwaombea Bwana uwafanyie kulingana na ilivyo mapenzi yako. Tunaomba ya kwamba wale ambao wanaendelea kutumiwa na yule mwovu shetani, wengine ni kuiba vifaa ambavyo tunavyotumia, wakija kuiba Bwana, hebu waweze kupatana na uso wako, uweze kuwabadilisha, waweze kuwa viumbe vipya, Waweze kuwa wenye kunena ujumbe huu ambao ni ujumbe wa kuokoa mioyo. Tunapoendelea, tulinde na ututunze. Tunapoachana kila mmoja kuelekea sehemu yake, tunaomba ulinzi unaotoka kwako. Ikikupendeza tuendelee kupatana katika sehemu hizi, tutaliinua na kulisifu jina lako. Wale wametoa sadaka zao, wale walitoa kwa ajili ya kununua kifaa hiki, Mungu abarikie, ongeza maradufu kwenye mifuko yao ili jina lako liweze kutukuzwa. Tubariki, tulinde, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Mungu awabariki na good night.